Qala al-Baydawi, amesema mwanachuoni Baidawi, wa innama sammahu rasulan bilidafati ila Allah ta'ala, amemuita rasul kwa kumtegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ndiye mursil, anayetuma, na huyo atakuwa katumwa, na mtumaji ndio yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu akatia na jina jingine wa nabiyan, akamuita nabii kwenye maneno hayo hayo, bilidafati ila alibadi, kwa kumtegemeza kwa watu. Nabii huwa ni kiongozi anayeongoza watu kwa mwongozo wa Allah watu wake. Kwa hiyo kaitwa majina yote mawili, yattabiuna rasula nabiyal ummiya. Kwa hiyo rasul huwa inategemezwa kwa Allah, na nabii inategemezwa nafasi yake kwa watu wake. Alladhi, huyu ni nabii ambaye yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil, watu wako Musa wanakuta taarifa zake zimeandikwa kwenye vitabu vyao wanavyosoma vya Taurati na Injili. Taurati ni kitabu cha mwongozo kwa wana wa Israeli, kapewa Nabii Musa. Injili ni kitabu cha mwongozo wa Allah kwa wana wa Israeli, kapewa Nabii Isa. Pia Nabii Musa na Nabii Isa wote ni wana wa Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli wameandikiwa taarifa za huyo mtume atakayekuja akhiri zamani, wanakuta taarifa zake kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili. Akija huyo watalazimika wamkubali, wamfuate. Watakao mkataa na mimi nawakataa. Ndio maana yake. Ai, maana yake alladhi, huyu ni mtume ambaye yajiduna na'tahu wa sifatahu, wanakuta sifa zake mtume huyu fi Taurati wal Injili, zimeandikwa kwenye kitabu cha Taurati na zimeandikwa kwenye kitabu cha Injili. Mpaka na hii ya kwamba hajui kusoma na kuandika, ndivyo alivyosifiwa kwenye vitabu hivi. Mtume atakayekuja akhiri zaman hajui kusoma na kuandika, lakini atapewa maagizo ya Allah, atayatoa moyoni. Anayopewa anahifadhi moyoni na anaongea na watu. Yote ni alama walizopewa, akija wasije wakababaika wamfahamu. Qala Ibn Kathir, mwanawachuoni Ibn Kathir kwenye aya hii kasema, hadhihi sifatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hizi ndo sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi kutubil anbiya, kwenye vitabu walivyopewa manabii waliotangulia kabla yake. Kabla hajaja wametaarifiwa, mtume wangu wa mwisho atakuwa hivi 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 hivi. Basharu umamahum, manabii waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad walikuwa wanawabashiria umati zao, watu wao, kwamba mtume atakayeteuliwa akhiri zaman wasifu wake uko hivi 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 hivi. Manabii waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad, basharu umamahum, wamewabashiria umati zao bibi'ithatihi, kuja kuteuliwa kwake mtume huyu wa mwisho. Wa amaruhum bimutabaatihi, na manabii waliotangulia kabla hawajaondoka waliwaamrisha watu wao, watakao muwahi kati yenu mtume huyo wanapaswa wamfuate. Walam tasal sifatuhu, hazikuacha sifa zake, maujudatun fi kutubihim, zinakutikanwa kwenye vitabu vyao, wanasoma. Yaarifuha ulamauhum wa ahbaruhum, wanawachuoni wao wasomi na wale viongozi wao wa dini walikuwa wanazielewa, wamezihifadhi kabisa sifa za mtume wa akhiri zamani, kama ilivyozungumzwa kwenye Suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina, walikuwa wametingwa watu wa kitabu na washirikina, dini zao wanakiri zina makosa, ni mbovu, lakini pia walikuwa wanakiri hawana uwezo wa kurekebisha makosa hayo, hata taatiyahumul bayina, mpaka utakapowajia ubainifu. Kuna ubainifu walikuwa wanausubiri. Ayu bayinatin hii, ulikuwa ni ubainifu gani? Rasulun min Allah, Walikuwa wanajua atakuja mtume kutoka kwa Allah, atateuliwa mtume kabla ya dunia kwisha, mtume wa mwisho, yatlu suhufan mutahhara, atakayetusomea kitabu safi hakina makosa. Huyo akija tutarekebisha haya makosa tulionayo. Kwa hiyo watu wa kitabu si wageni na hili, walikuwa wanalifahamu na walikuwa wanalisubiri, wanamsubiri mtume almab'uthu fi akhiri zaman, atakayepewa utume kwenye zama za mwisho, ndo huyo Muhammad. Mitume waliotangulia walikuwa wanawahusia umati zao, atakuja mtume huyo, sifa zake ni hizi, munapaswa mumkubali, mumtii, mumfuate. Mtume huyo akija, yaamuruhum bil ma'rufi, atakuwa anawaamrisha mambo mema yote anayoyataka Allah atakuamrisheni. Wayanhahum anil munkari, atakuwa anawakataza maovu yote yasiyotakiwa, mumsikilize na mumtii. La yaamuru illa bikulli shay'in, hatoamrisha akija mtume huyo ila kila kitu mustahsan, kilichokuwa ni kizuri kwenye maisha ya watu, kinapendeza na Allah kakiridhia, basi yeye atakuwa anakuamrisheni. Wala yanha, na atakuwa hakatazi jambo mtume huyo illa an kulli shay'in qabihin, isipokuwa kila atakalolikataza litakuwa ni baya na Allah halitaki. Kabla hajaja wanaambiwa sifa zake mtume huyo atakuwa yuko hivi hivi hivi. Mengine atakayoyafanya, wayuhillu lahumu tayyibati, kuna mambo mazuri tu katika maisha kama vyakula, anasa, starehe nzuri za halali zinazokubalika, atakuhalalishieni kila kilicho halali anachokiridhia Allah, mtume huyo atakuhalalishieni. Vingine wakati huo wapo mitume wao vilikuwa ni marufuku, wamepigwa marufuku, lakini ni kwa sababu ya dhulma zao, kama tunavyopitia kwenye aya tofauti tofauti. Kwa jeuri zao wakaambiwa hichi marufuku, tunakutieni adabu, hichi msitumie. Lakini akija huyo mtume atakufungulieni kila cha halali, mtakuwa kwenu ni ruksa. Yuhillu lahum tayyibati, akija mtume huyo atawahalalishia watu wote duniani vitu vizuri. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, na atawaharamishia watu vitu vibaya visivyotakiwa. Yuhillu lahum ma harrama alaihim ma hurrima alaihim, akija huyo mtume atawahalalishia wana wa Israeli baadhi ya vitu ambavyo wameharamishiwa kwa sababu maalum kwenye Taurati, yeye atakuja kuviruhusu. Minal ashiyai at-tayyiba, katika vitu ambavyo kimsingi vilikuwa ni vizuri, kama tulivyoambiwa, wa ala alladhina hadu harramna alaihim, watu wana wa Israeli tumewaharamishia atayibati, vitu vizuri. Wa minal baqari wa minal ibli wa minal baqari wal ghanami, na katika nyama za kama ng'ombe na mbuzi, haramna alaihim shuhumahuma, tumewaharamishia kutumia shahamu zake, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo waliharamishiwa mpaka kula steki, nyama steki safi wasile, wale utumbo, nyama iliyochanganyika na mifupa na vitu kama hivyo. Allah akasema dhalika jazainahum bibaghihim wa inna lasadiqun, tuliwapa adabu ya kuwaharamishia vitu vizuri kwa sababu ya jeuri yao tu, na tunachosema ni kweli. Kwa hiyo akija huyu atawahalalishia hicho ruksa, hicho ruksa, hicho ruksa. Kwa hiyo atawahalalishia, yuhillu lahum ma hurrima alaihim. Akija huyo mtume wa mwisho atawahalalishia vitu ambavyo walikuwa wameharamishiwa, min al-ashyai tayyibati bishuumi dhulmihim, katika vitu vizuri walivyoharamishiwa kwa sababu ya makosa yao wakati wa adabu. Wa yuharrimu alaihim, na akija mtume huyo atawaharamishia ma yustakhbathu min nahwi dami, vitu ambavyo kwa hakika nature yake ni vibaya, kama damu, walmayitati, au mnyama aliyekufa mwenyewe, walahmil khinziri, na nyama ya nguruwe. Hivi vitakuwa ni haramu kwa sababu toka hapo ni vitu vibaya kwa matumizi ya binadamu.
Wayadau anhum israhum, kuna mambo magumu katika sheria ya dini yao, lakini mtume huyo wa mwisho akija atawaondolea magumu hayo. Wal aghlal allati kanat alaihim, na yale mapingu yaliyokuwa yamefungwa kwao atawaondolea magumu magumu yote. Yani yukhaffifu anhum ma kullifuhu, atawaepesishia yale majukumu waliokalifishwa nayo, minatakalifi shaqa, katika taklifu za kisheria ambazo ni ngumu, allati ambazo tushabihu al-aghlal, zinashabihiana na mtu ambaye mikono yake haiko huru, imefungwa pingu. Kakatli nafsi fi tauba, sharia yao imewaandikia ili ukubaliwe toba yako uuawe. Kitendo cha kuuawa ndo itakubaliwa toba yako, kama walivyofanya kosa la kuabudia ndama, ilikuwa ni sheria kwenye kitabu chao. Lakini akija huyo mtume wa mwisho, sharia ngumu kama hizi atawaondolea, ndo zimeitwa al-aghlal, kama pingu au makongo waliokuwa wamefungwa. Wa qat'i mawdi an-najasa, sharia nyingine ngumu wameambiwa wachunge sana kuingiwa na najisi kwenye miili yao. Kama mwili wako utaingia najisi, pale ilipoingia pachongwe kwa kisu. Kama sisi tunaambiwa mkojo ni najisi, lakini unaosha tu mwenyewe, hata hukupata sabuni, maji matupu unaosha, unajisikia uko safi. Wao wanaambiwa ule unyeti wa kujikinga na najisi, ikikuponyoka ikiingia mwilini kwako, kwa mfano umekojoa ikaingia kwenye mguu, pale ilipoingia chonga, hapatakiwi. Sasa hiyo sharia ngumu yetu sisi, unaosha tu, haina shida, osha basi uwe safi, jitayarishe, kasali, kafanya ibada. Wao sharia zao zilikuwa ni ngumu kama wao wenyewe nyoyo zao zilivyokuwa ngumu. Qat'i mawdi'i najasati min athawbi walqisasi fil qatil, nguo ikiingia najisi unaambiwa uikate pale palipoingia najisi. Sasa nguo yako pamba ya nguvu mwenyewe umenunua jana, imeingia mkojo, uinyofoe, inakuwaje sasa? Hapa unaambiwa osha tu, sugua kidogo, iondoke ladha yake, harufu na aini yake. Walqisasi fil qatil, na hukumu nyingine ngumu ni kisasi kwenye kesi ya mauaji. Kaua lazima na yeye auawe. Walqisasu fil qatili amdan, kisasi cha mtu aliyeua kwa maksudi lazima na yeye auawe. Sharia yetu sisi imesema wazi kwamba waman kutila mazluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana fala yusrif fil qatli, anayeuawa kwa kudhulumiwa, walii wa marehemu tumempa nguvu ya kisheria. Anaweza akasema basi ni makosa ya kibinadamu, ndo keshakufa, tumemsamehe, atoe fidia. Ni wepesi kwenye sheria yetu sisi alokuja nayo Muhammad. Kana alqatlu au khata, yani wasema katika sheria ngumu walizokuwa nazo watu wa kitabu, walqisasu min alqatili amdan kana alqatlu au khata. Kwenye sheria ya Taurati aliyeua lazima auawe na yeye, sawa sawa kama kaua makusudi au kaua kwa bahati mbaya, auawe madam kasababisha kifo. Hizi ni sheria ngumu kwenye Uislamu, zimeepesishwa. Kwenye Uislamu hiyo mauaji iko katika hali nne. Kaua mtu, inawezekana kaua kwa makusudi iliyotakata au makusudi isiyotakata, au ni bahati mbaya iliyotakata au bahati mbaya isiyotakata. Hukumu zake zinakuwa tofauti tofauti. Ni wepesi kwa umma huu, lakini huko nyuma ilikuwa hakuna wepesi kama huo. Kaambiwa mtume huyo akija atarahisisha baadhi ya mambo, atawaondolea magumu. Washabhu dhalika, na mengineyo mengi yanayofanana na hayo. Falladhina amanu bihi, anaambiwa Nabii Musa yote haya hijapo yanamhusu Muhammad, lakini kabla hajaja Muhammad anaambiwa Nabii Musa, falladhina amanu bihi, katika watu wako atakayekuja kumwamini mtume huyo, waazzaruhu, akampa ushirikiano, wakamsaidia, wanasaruhu, na wakamlinda, wakamnusuru na maadui zake. Falladhina sadaqu bi Muhammadin, wale watakaomsadiki Muhammad, Waadhamuhu, wakamtukuza, wakamweka kwenye adhama yake, ndio wakampa support. Kiongozi ambaye kakubaliwa na watu wake, wanampenda, bila shaka watamlinda tu, watamsapoti kwenye mambo yake. Wawakaruhu, alafu wakamuheshimu. Wanasaru dinahu, wakainusuru dini yake aliyotumwa kuja kuifanyia kazi. Watakaokubali kumpa ushirikiano. Watabau nura alladhi unzila ma'ahu, na wakaifuata nuru aliyoteremshwa nayo. Nuru kwa hapa ni kitabu alichopewa, kaja na kitabu. Kwa hiyo kikisomwa muyaamini yaliyomo ndani ya kitabu na muyafanyie kazi. Kwa hiyo watakaokubali katika watu wa Musa, wana wa Israeli, kumkubali mtume huyo, wakamnusuru, wakampenda, wakamlinda, wakafuata Qur'ani yake. Watabau qur'anahu, wakaifuata Qur'ani yake almunir, ambayo ina nuru. Washar'ahu almajid, na wakaikubali sharia yake tukufu. Ulaika humul muflihun, hao ndio watakaofanikiwa katika watu wa Musa na wasiokuwa wa Musa. Watakaomkubali mtume huyu kwa kiwango hiki, ulaika humul muflihun, hao ndio watakaofanikiwa duniani na akhera. Allah tujalie nasi tuwe ni miongoni mwao. Humul faizuna bisaadati as-sarmadiyya, watakaomkubali mtume huyu ndio watakaofuzu kwenye maisha ya milele, maisha yasiyokuwa na mwisho, maisha ya akhera. Kutokana na muda inshallah umesonga, tutaishia hapo. Aya inayofuata itakuwa ni ya darsa yetu itakayokuja baadaye. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wakhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, Musa alichagua watu 70 kwenye kaumu yake aje nao kwenye miqati, kwenye Jabal Tur. Falamma akhadhatuhum rajfatu, watu wale 70 walipopigwa na tetemeko la ardhi, wakaletewa na sawaiq, ile radi, wakafa. Qala Musa alisema kumwomba Allah, rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya, ewe Allah, ungetaka ungetuadhibu mie pamoja na wao kabla ya hili tukio. Atuhlikuna bima faala sufahau minna, unatuadhibu kwa makosa yaliyofanywa na wapumbavu wachache miongoni mwetu. Wamekosea wachache, walio wengi wamebaki katika taa, hawajakukosea. In hiya illa fitnatuka, lakini wanasema all in all, hii ni mitihani yako Allah, unatutahini waja wako. Tudhillu biha man tashau wa tahdi man tasha, kupitia mitihani yako unawaweka kwenye upotofu unaowataka na unawapeleka kwenye hidaya, kwenye uongofu unaowataka. Anta waliyuna, wewe ndiye mtawaliaji wa mambo yetu. Faghfir lana warhamna, basi Mola wetu tusamehe na uturehemu. Wa anta khairul ghafirin, na wewe ni mbora katika wenye kusamehe. Wewe Allah unasamehe kweli. Waktub lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirah, tuandikie mazuri ya dunia yetu hii na mazuri ya akhira. Inna hudna ilaik, sisi tunaelekea kwako, tunatubia kwa yale tuliyokukosea, tunakubali yale ambayo utatuamulia. Qala, hapo ndo mwisho wa dua ya Musa, inna hudna ilaik. Qala, kasema Allah subhanahu wa ta'ala, adhabi usibu bihi man ashau, adhabu yangu humfikishia ninayemtaka, na ni kwa sababu wako wanaostahiki kuadhibiwa. Ila wa rahmati wasaat kulla shay, rehema yangu ni pana kuliko hasira zangu. Rehema zangu zimekienea kila kitu, hata hao waovu wanaweza wakatumia rehema zangu wakitaka. Fasaaktubuha, rehema zangu nitawaandikia, lilladhina yattaquna, wale wanaomcha Mungu, wayutuna zakata, na wanatoa zaka kwenye mali zao, walladhina hum biayatina yu'minun, na nitawaandikia rehema zangu wale ambao aya zangu wanaziamini, wanazifanyia kazi. Alladhina, hawa ni wale watu ambao yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya, watakubali kuja kumfuata mtume ambaye ni nabii asiyejua kusoma na kuandika, kiongozi kwa watu wake. Atatumwa kwa watu, Na hajui kusoma na kuandika. Alladhi yajidunahu maktuban indahum, huyu mtu watu wako Musa wamemkuta kaandikwa kwenye vitabu vyao, fi Taurati wal Injil, kwenye Taurati na Injili. Yaamuruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar, atawaamrisha mema na atawakataza maovu. Wa yuhillu lahum at-tayyibati, atawahalalishia yale ambayo kimsingi ni mazuri, yeye atayarejesha kwenye uhalali. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, mtume huyo akija atawaharamishia yale mambo ambayo ni mabaya kwa wanadamu. Wayadau anhum israhum, atawapunguzia uzito ulioko kwenye dini yao. Wal aghlal allati kanat alaihim, na yale magumu ambayo wanayo kwenye sharia ya dini yao atawaepesishia. Falladhina amanu bihi, basi wale watakaokuja kumwamini mtume huyo, waazzaruhu, wakampa nguvu kwa kumheshimu na kumtii, wanasaruhu, wakamlinda na maadui zake, wattabau nura alladhi unzila ma'ahu, wakaifuata Qur'ani ambayo ni kitabu chenye nuru alichoteremshwa nacho. Ulaika humul muflihun, hao ndio watakaofanikiwa. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Mimi nina swali moja ambalo hasa linahusu katika sehemu ya jana tuliyosoma.
To the best of my knowledge, yani kadiri ninavyofahamu mimi, siwezi nikaingia katika maamuzi ya Allah, kwa nini hawa ukawatreat hivi na hawa ukawatreat hivi, lakini ninavyofahamu mimi, wakoseaji wako wa namna mbili. Kilugha kuna mkoseaji anaitwa khati'un na kuna mkoseaji anaitwa mukhti'un. Khati'un ni mtu anayefanya kosa kwa makusudi, kapania sana. Mukhti'un hutengenezeka mazingira ya kufanya kosa, lakini hakusudii kuwa anaudhi, huwa ana nia njema na anataka kwa kheri, lakini kumbe alichokitaka kwa kheri kikawa ni kosa. Umenifahamu? Nitaprolong maelezo na mimi pia. Tukirudi kwenye mfano wa asili wa watu kufanya makosa kwenye historia ya kuumbwa kwa baba yetu Adam. Adam kaumbwa mpaka kakamilika, akapewa elimu, ukafanywa mtihani mbele yake. Yeye kapasi mtihani, malaika wameshindwa ule mtihani. Sasa kwa nini malaika anao kwa muda mrefu watiifu asiwape ile elimu, akaja akampa huyu? Utakuwa hata kama na wewe unamjaji huyu Allah, sometime kumbe na yeye anakuwa anafanya so au vipi? Allama Adam al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika. Allah kampa elimu Adam, wala hakumweka ubaoni, akamwandikia notes, kamuelimisha, akawa anaijua elimu ya hivi vitu. Malaika wapo kwa muda mrefu kuliko Adam, kaumbwa jana au leo, yeye kajua, wale wameshindwa. Umenifahamu? Lakini hapo sio pointi yangu. Pointi yangu ni kwamba baada ya kufanyika ule mtihani akapasi Adam, wakafeli malaika. Allah aliwaambia malaika, basi mpeni heshima, toeni saluti kwa huyu bosi wenu. Malaika wametekeleza, Ibilisi kagoma. Umenifahamu mpaka hapo? Mmoja tu kagoma, wengi kwa mamilioni au mabilioni wametekeleza agizo. Turuke kidogo twende mbele. Adam naye baada ya kuondoka kwenye occasion ile akaambiwa, uskun anta wa zawjuka aljanna fakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarati fatakuna min adh-dhalimin. Eneo hili, shamba hili, kuleni mnachopenda, ila popote mtakapokuta mti wa aina hii msiukaribie. Bimaana ni restriction, msije mkala matunda ya mti huu. Haitoshi hiyo kuwa ni katazo.
Na nani aliyekatazwa? Kapasi mtihani kule mpaka pewa saluti, mti huu musile. Faazallahuma shaitanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi, shaitani yule yule adui yao kaja kuwatelezesha, wamechuma tunda la ule mti wakalila yeye na mkewe. Kosa si kosa? Eh? Adamu hakukosea. Faasa Adamu rabbahu faaghawa. Qur'ani ndo inaelezea hii. Adam naye kaasi amri ya Mola wake, kwa hiyo alikosea, kapotea. Lakini sasa Ibilisi kaambiwa msujudie, yani mpe heshima, kagoma. Kuna tatizo kusema sijaridhika, sipendi. Sasa kwa nini Ibilisi kalaaniwa? Adam kafundishwa maneno ya kuomba msamaha, kapendelewa? Unanifahamu vizuri? Sasa mtiririko siaki ya aya zote tunazosoma visa vya wana wa Israeli, tunafundishwa vituko vyao vya ndani ya nafsi zao. Ni watu watata wakorofi. Kukosea kwa hawa wana wa Israeli si kwa bahati mbaya, ni ile elementi ya ukorofi wao wa asili. Wamesema yale kwa jeuri, hatukuamini, lan nu'mina laka hata nara Allah jara, usituzingue bwana, unamuona wewe peke yako, inashindikana vipi yeye kuja kuongea na sisi? Hicho kibri sasa, wakastahiki ile adhabu walopewa. Lakini Ibrahimu hakusema kwamba unanizingua bwana, nionyeshe. Na alipoulizwa awalam tu'min, kwa lugha ya upole, ina maana huamini? Asema bala, hapana, naamini 100%, walakin liyatma'inna qalbi, nataka vitu vya ziada Allah viongeze tumaanina katika moyo wangu, yani kiasi unionyeshe tu niridhike. Akaambia basi fanya zoezi 1 2 3, mimi huisha hivi kilivyokufa. Lile lilikuwa ni jambo ambalo liko kwenye imkani, possible. Kaonyeshwa. Musa kaambiwa lan tarani, ulilolitaka sikukomalii, lakini hakuna uwezekano wa kufanyika, lakini usione kwamba ninakukatalia tu kwa roho mbaya, walakin ndhur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Ili uridhike kwamba haiwezekani, angalia ule mlima, nitajichomoza kidogo kwenye ule mlima kiaina ninavyojua mimi. Kama utastahimili mlima, basi na wewe utakuwa una uwezo wa kustahimili kuniona. Kilichotokea kakiri mwenyewe Musa. Umenifahamu eh? Ushanifahamu vizuri? Basi hiyo ndo hikma iliyopo. Walikosea kosa kubwa, ndo wakapewa adabu. Kwa makusudi wamekosea kwa jeuri. Yaani unatoka hapa unajichimbia huko, unakuja Mungu kasema, Mungu kasema. Kwa nini anasema na wewe ashindwe kusema na sisi? Unaona kama hoja yao ni ya msingi. Wameomba waonane naye physically, jambo ambalo ni muhali, lakini wameomba kijeuri, sio kwa adabu. Waliomba kwa adabu, wamejibiwa kiadabu vile vile, na mifano wakaonyeshwa. Kwa hiyo Adam kakosea, lakini kukosea kwa Adam kulitengenezeka mazingira yakamfanya asahau agizo alilopewa, na kwa sababu kakufanya makosa kwa kusahau, alipofanya kosa tu kaanza kutaradadi, fatafika yaksifani alaihima min waraqil janna. Wamejua wamekosea, wakatafuta njia ya kujirekebisha. Wamepewa maneno waombe radhi, wameyapokea na wakasema, wakasamehewa. Ibilisi hakukubali mpaka leo kuomba radhi kwa jambo lililotokea. Kila akiulizwa, mama na haka alla tasjuda idha martuk, jawabu zake za kishujaa, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Hakuna mahala ambapo alisema mimi nilifikiri unaambia malaika na mimi sio malaika, Mola wangu. Haya basi tekeleza. Angetekeleza ingekuwa yameisha. Lakini anasema iwe iwavyo, huyu mie simpi heshima, fanya unavyotaka. Fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Wewe unaziona hizo hoja zimekaa sawa? Sasa kukosea kwa Ibilisi ni tofauti na kukosea kwa Adam. Kwa hiyo Adam alikuwa ni mukhtiun, Ibilisi alikuwa ni khatiun.
Na hao ambao unawatetea walikuwa ni khatiini, sio mukhtiin. To the best of my knowledge najua hivyo, wallahu a'lam.
Mimi mwalimu mmoja tu, nataka niweke sawa tu.
Haya, naam.
Nilipotoka juzi hapa kwenye darsa, nilipouliza lile swala langu, na baadhi ya watu waliniambia
Yake inavyozungumzwa ni kwamba kosa au dhulma uliomfanyia mtu, Allah haingilii kati kukusamehe mpaka yule mtu akusamehe mwenyewe, aridhie. Lakini mara nyingi huwa ni katika haki zinazorejesheka. Umenifahamu? Na nyingine hazirejesheki, lakini zinarejesheka kwa maneno, kama kuvunja heshima ya mtu, ulimtukana mpaka basi, halafu wewe mwenyewe ulotukana ukamwendea, ndugu yangu, nilipitikiwa, nisamehe. Halafu na yeye moyo wake kama ni wa kibinadamu, anajua dharura ya kibinadamu, akasema nimekusamehe. Lakini kuna mengine huwezi kumkabili binadamu ukamwomba radhi, shari yake huwa ni kubwa kuliko kheri itakayozaliwa. Kwa mfano kama unavyosema kuvunja nyumba, kuna namna mbili kuvunja nyumba. Kuna kuvunja nyumba ya mtu mwenye nguvu, eneo hili ninalitaka, pitisha doza, bomoa banda lake analoishi ukalivuruga. Akidai basi nijalie chochote nikapate pengine pa kuhamia, hupewi chochote kwa sababu wewe umevamia hifadhi ya serikali hapo, huna haki ya kupewa kitu. Lakini nyumba nyingine ni istiara, umeharibu ndoa ya mtu, mmefahamiana jirani, umeanza kutoatoa misaada mpaka ukamlainisha mke wa jirani, ukatoka naye, kama kajua kama hakujua. Hili si rahisi ukamkabili ukamwambia, ndugu yangu nisamehe, nilichepuka na mkeo sometimes, naomba unisamehe. Ukifanya hivyo, kinadharia inaonekana ndo uungwana, lakini litakapopokelewa suala hili tofauti na lile ambalo ulimuibia mali, ukamwambia nilikuibia kitu fulani, kwa hiyo hichi nakurejeshea, unisamehe. Hili linazaa shari, na pengine yeye ana watu wake, ndugu zake, mashabiki zake, na lugha nyingine za kisasa ana chawa wake, litatambaa hili suala kama kasamehe yeye, sisi hatukusamehe. Hili suala lina hisia kubwa kwenye nyoyo za watu. Kwa hiyo ukifanya kama hili, inatosha umkabili Allah mwenyewe, umuombe msamaha, utubie na utengeneze muamala wako na Mola wako vizuri. Allah mwenyewe anajua namna ya kufanya compensation, kumlipa aliyedhulumiwa na kumlipa dhalimu aliyefanya dhuluma. Mengine yanayorejesheka ni jambo la busara ukayarejesha kabisa mapema, halafu ndo umuombe radhi muhusika. Haya mengine si busara kuyaaridhia hadharani, yanazaa shari, fitina yake inakuwa kubwa. Mengine bora uyasitiri tu hivyo hivyo, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua namna ya kwenda kuwalipa dhalimu na aliyedhulumiwa mbele ya safari. Lakini vitu vya malimali ndio tunatakiwa tuvirejeshe. Wallahu a'lam. Umenielewa vizuri?